Eid Mubarak. Ahlan, asante. Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, kama ilivyo mambo ya kutembeleana katika familia, na hii imehimizwa hata katika dini, ni jambo ambalo lililokuwa muhimu sana. Kwa niaba ya gwiji nguli mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia na ndugu yangu DOP Director of Photography Kahale, tumefika hapa kukita kambi kwa muda kwa ndugu yetu, kwa mzee wetu, maana yake si ndugu yetu huyu, ni mzee wetu Sheikh Abdallah Mrusi, ambaye tutakuwepo hapa kuweza kushuhudia haya na yale kuhusiana na swala zima la kuunga ukoo, yaani kwamba kuweka kitu sawaun bin sawia. Na haya ndiyo mandhari ya nyumba yake, akitoka tumeanza kule chini mpaka hapa ndio katika hali ya kuweza kupandisha. Bado hatujamaliza, hatujaifikia nyumba, ndo tunaielekea huko, na huko kuna mambo mengine ambayo yatakayokuwa ni yenye kuendelea. Basi ambatana nasi hapa mtazamaji mpendwa, tutakuwa ni wenye kukita kambi hapa kwa muda, na mandhari ndiyo hayo unayoyaona, walillahi alhamd. Lakini naye vile vile tutaungana naye mkurugenzi wetu gwiji nguli mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia. Naona tayari hapa, maanake kuna usafiri, kuna gari na usafiri. Hii ni gari kwa maana kama unavyoona hiyo, au tunasema kwamba kuna chombo cha moto na usafiri, kwa maana imetulia hapa katika hali iliyokuwa ndema kabisa, na yeye mwenyewe yuko ndani. Baadaye tutaungana naye kuweza kuzungumza haya na yale. Basi tunakushukuru sana mtazamaji wetu mpendwa, ambatana nasi. Kwa niaba ya crew tupo hapa, tumekita kama nilivyosema, tuwe pamoja, bandika bandua katika sherehe za sikukuu ya Eidul Fitri. Shukran wa tamaman. Nikupeleke basi ndani huku inshallah. Asante. Moya kwa moya kwa sasa inabidi tutumie taratibu za kuweza kuhodisha na mengineyo. Tumefika hapa nyumbani kwake Sheikh Abdallah Mrusi na tutapata ruhusa ya kuweza kuingia, na tutakapopata ruhusa ya kuingia mengine ya tajiri humo ndani, basi tutakutana na mengi. Mkurugenzi wetu Gwiji Nguli Mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia yumo humo na wengi wengineo. Basi tuhodishe hapa jamani, hodi. Asalamu alaikum. Hodi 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 jamani. Asante kwanza hiyo ruhusa ya kuingia kwanza. Asante. Assalamu alaikum. Hivi ndivyo ambavyo tunavyoingia. Tushapata ruhusa ya kuingia ndani, na sasa kule nje na huku ni ndani. Je, yepi ya ndani? Basi tuendelee, nifuate mtazamaji. Ya marhaba sahlan. Hodi hodi hodi. Ahlan wa sahlan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Marhaba sahlan. Naam, tayari kabisa. Tumekuja ahlan wa sahlan wa tamama, tumekwisha ingia ndani nyumbani kwa Sheikh Abdallah Mrusi na tunakutana na wenyewe tu. Ahlan wa sahlan. Assalamu alaikum. Kaifa alhali mjomba, mjomba. Ahlan wa sahlan. Marhaba sahlan. Naam, tayib, tayari. Ahlan. Assalamu alaikum. كيف الحال؟ مرحبا اهلا وسهلا. ميتا كيف الحال؟ سلام الحمد اهلا.
Watamama.
وتماما ومرحبا بك اهلا على نور.
Nurun ala nur.
احسنت. نعم نعم، tumefurahi bwana.
Ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan.
Wa marhaban bik.
Karibuni bwana. Biriani ishakwisha.
Asante asante. Imeisha.
Imebaki ipo kwa ajili yako.
Kama ipo safi.
Kwa Sheikh Abdallah Mrusi hakibadiliki kitu.
Naam naam. Ala.
Na kuna vitu haviishi. Kwa sababu kwanza ujue Sheikh Abdallah Mrusi ana maulama wawili leo hapa nyumbani.
Ndio. Naam. Naam, ni wewe.
Kuna Alhaji Potelo ambaye yeye ni mtu wa dawa. Zile dawa za habarul ladhim.
Naam naam.
Ukila unaweza ukaniuliza ile aya inasemaje, nikakwambia fankihu ma taba lakum.
Alhamdulillah.
Oh, wawili shekhe hapa.
Nimekuelewa.
Alafu naye ulama wa Durarul Bahia, tafsiri al-Quran, Khulasat Nurul Yaqin, anasomesha Canada kule, ndugu yangu Faiki.
Naam naam. Ndio. Ala.
Kwa hiyo kuna maulama wawili wakisindikizwa na Alhabibi Muadham huyu.
Mashallah, nimefurahi. Asante. Asante. Alhabibu Muadham, naam.
Huyu kitaka mambo ya riadhia basi yeye ndio mwenyewe.
Ala kama kawaida.
Sasa hapa Sheikh Abdallah kajaza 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 na biriani ya kumwaga.
Naam. Kajaza, ndio. Naam naam Sheikh. Asante sana.
Walillahi alhamd.
Nimefurahi Sheikh kusikia.
Karibuni Betras.
Asante sana. Tumekaribia mama na nimefurahi kusikia hivyo kwa sababu watu tushawaambia kuna mambo makubwa na mambo mazito. Sasa uliponiambia mambo biriani imeisha nikashtuka, lakini ukaweka sawa.
Na alhamdulillah, na nimewambia tutakutana na wewe na Sheikh Abdallah Mrusi na umepachangamsha mwana.
Takutana na gwiji yote.
Gwiji pamoja na mwenyewe.
Profesa, Takutana nani na gwiji profesa?
Sema chochote basi. Gwiji nguli mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia.
Basi na alhamdulillah, mimi nimefurahi sana sana sana, naita ni kiasi kufika na ugeni adhimu wake, sio?
Tumefika. Unatuambia Sheikh Abdallah? Ndio, ndio. Mtazamaji anataka kukuona kule. Naam, naam.
Na kila mmoja anamwambia mwenzake kaa pembeni, manake kama unasema nani gwiji nguli profesa Al-Hasan Mardhia, ukifuata hapo watamama
Naam, naam. Nguli mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia, naam. Ndio. Ahlan wa sahlan mama.
Watamama.
watamama.
Naam, naam. Na mwenyewe wenyeji wetu hapa Sheikh Abdallah Mrusi, naam.
Alhamdulillah, nashukuru sana na injinia mwenyewe Kahale, Mr.
Kabisa.
Kahale.
Naam, asante
Alhamdulillah,
DOP Kahale.
sana.
shukran BOP.
DOP.
DOP Kahale.
Shukran sana, jazakallah khair wa anta kadhalika.
Bas.
Na hii msafara watu wanatoka Chunga
Asante sana.
Toka Chunga
kwa Rashid
Tunatokea,
Rashid
Saidi Ali.
naam, naam, naam.
Said Ali,
Tunatokea Chunga
Na
mashaallah.
kwa Sheikh Rashid.
washapiga wal kaimati wal badia.
Kwa hivyo safari ndefu ilikuwa
Kabisa, kabisa. Safari.
Hii ni keki maalum ambayo ndani yake kaikewa alama ya Qur'an al-Karim.
Ndio.
Manake shekhe wa Canada anatakiwa hichi kitabu cha Qur'ani
Ala.
akisomeshe kule kana Vancouver na kote kote kule.
Vancouver. Ndio.
Na akaikewa tasbihi tena rangi yake, rangi hii hapo yenyewe hiyo.
Ala. Yenyewe kabisa. Kwa hakika kweli sijapata kuona.
Safra imechanganywa na green fulani hivyo.
Na green, naam, naam, naam.
Kaekewa tasbih misbah nzuri. Halafu kaekewa kitabu hichi sijui cha Halbadiri.
Ndio. Ala.
Halafu kitabu kikubwa kubwa. Anaambia shehe wa Canada hivi vitu ukifika Canada ufanye.
Kikubwa. Ndio.
Mabruk Eid al-Fitri. Na kaekewa hapa masjidi kwamba akifika kule mambo yote ya msikitini ayasomeshe kwa watu wa Vancouver na wapi kule kwingine?
Ottawa.
Ottawa, na kila pahali.
Naam.
Calgary.
Asante, naam.
Sasa anamkabidhi shekhe wa Canada, Shekhe Faiki, alafu yeye atajua hii keki anaifanya nini.
Naam, naam. Naam.
Sikio halipandi kichwa.
Alipandi kichwa.
Mimi ni sikio tu, lakini kichwa hiki hapa.
Naam.
Lakini kichwa hichi hakijawa kichwa sawa sawa bila ya Sheikh Abdallah Mrusi. Abdallah Mrusi wote sisi wanafunzi wake.
Kabisa.
Naam, na anasomesha wengi.
Kwa hiyo hapa inapita transit inakwenda.
Naam.
Umeipokeaje sasa? Umeipokeaje? Zungumza.
Nimeipokea vizuri sana.
Sheikh wa Canada, karibu zungumza, Ndio.
Nimeipokea vizuri sana. Asante sana na washukuru sana.
Naam.
Sema kwa ile lugha ya Canada ile kidogo.
Thank you, I appreciate.
Asante. Ukasome.
Appreciate everything, eh?
Yeah.
Basi Sheikh Abdallah, Sheikh Abdallah naye atuambie maneno matatu kwa keki hii ya Mabruk 2026 made in Hum Hum.
Asante. Sheikh Abdallah.
Eid Mubarak.
Huyu shekhe wetu wa Canada huyu kama hivi unavyoonekana hapa, Sheikh Faike
Naam, naam.
Sheikh Faik.
ameingia rasmi nchini, kwa hivyo amekabidhiwa rasmi keki yake na sikukuu yake na kila kitu chake, na kama anavyosema nani mwenyewe Sheikh Salum Mardhia, hapa juu kuna msala, kuna msahafu, kuna tasbih na kuna msikiti, vyote vinamhusu, vyote vinamhusu hivyo.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Naam.
Akirudi Canada anakwenda kuendeleza mambo haya alokabidhiwa rasmi hapa.
Na kuna Sheikh wa Msumbiji, lakini wako wawili mashekh wa Msumbiji. Mmoja anasomesha sababu nuzul, anaitwa Sheikh Mahir.
Ala. Ala.
Unamuona Sheikh Mahir? Hebu mchukue Sheikh Mahir kwanza. Sheikh changamka.
Naam. Ala.
Sheikh Mahir aseme chochote kuhusu kule Mozambique kule kidogo. Atusemee kwa lugha ile ya Kimsumbiji, maana tukizungumza kwamba huyu mtu wa Msumbiji basi iwe Msumbiji kweli kweli.
Ya Kimsumbiji. Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunataka tujue Sheikh azungumze Kimsumbiji kidogo, ile lugha ya Msumbiji.
Naam, zungumza, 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 zungumza.
Naam, karibu zungumza na
Naam. Karibu, karibu.
Assalamu alaikum kwanza.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
salamu.
Naam, Kireno.
Kireno. Sheikh Muhammad, hebu tupe lugha ya Kireno kidogo kule.
Naam, naam. Ah, ok, muito obrigado, muito obrigado.
Kareka, Mr. Kareka, Bob Kareka.
Sikiliza.
Yeah. Sou muito obrigado, meu amigo, meu primo, Abdallah Mrusi,
Naam.
com meu filho, este Salum
Mardhia.
Mardhia, é casa minha filha, casou minha filha.
Unanifinya?
Já estamos juntos agora, já comi, está boa, encheu barriga. Alhamdulillah, estamos juntos, já.
Mashaallah.
Mashaallah.
Sasa sijui tukujibu vipi kwa sababu hiyo lugha nzito sana. Sasa mimi nitamweka Ustaz Mahir hapa anakuuliza naye maswali kidogo. Njoo Mahir hapo bwana.
Sawa.
Hebu zungumzeni na mjomba hapa hiyo lugha kidogo.
Yani yeye ongee, mimi labda ni tafsiri sasa.
Mjana tafsiri.
Sana.
Amesemaje mjomba hapo kwanza maneno aliyosema?
Naam, mjomba, nashukuru sana kwa ndugu wote, zaidi Ami Abdalla, leo agradeço Abdalla, meu cunhado, shemeji
Meu cunhado,
Ananyatuka.
yake. Yani shemeji yake na Salum Mardhia lo muoa upande wa mwanawe, Na wote waliokuwepo hapa nashukuru sana.
com meu filho,
No.
Basi sawa.
Te outro saiu Canada,
Aha.
Na
este também meu cunhado. Está longe, sentou longe pouco.
Yaani shehe wa Canada ananyatia nyatia.
Yeah.
Naam. Mashaallah. Mashaallah.
Casou.
Asante.
Asante.
Asante sana, asante sana. Shekhe, narudisha maiki kwako.
Sawa. Asante, asante. Eid Mubarak.
Alhamdulillah rabbil alamin. Siku ya Idi ni siku ya furaha, ni siku ya kutembelea familia, kutembelea ndugu, kutembelea jamaa, na haya mambo kayasunia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tunavyojua laana Allahu qati'ur rahim, analaaniwa na Mwenyezi Mungu mwenye kukata udugu, mwenye kuondosha udugu na kukata ukoo. Kwa hiyo inatakiwa ndugu mtembeleane, muonane, hasa katika siku hizi za Idi ni nzuri sana. Ni sunna hasa kutembeleana, kula pamoja, kuzungumza lugha moja na kuweza kuombeana dua. Mwenyezi Mungu azijaze kheri familia zote ambazo yaumul Eid na siku na wengine wana utaratibu kila Ijumaa wanakutana kwa mtu. Ile ni taratibu nzuri sana kwa sababu yadullah ma'al jamaa, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na watu waliokuwa pamoja. At least kila Ijumaa katika familia yenu mnakutana wote nyumbani. Leo kwa Faiki, kesho kwa Dialo, kesho kutwa kwa Sheikh Abdallah, kesho kutwa kwa Potelo, kesho kutwa kwa Mardhia, kesho kutwa kwa nani kwa nani. Yani hiyo kitu inatakiwa hiyo chain iwe inazunguka. Hayo ndiyo maisha alikuwa akiyaishi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna kitu kibaya kama kukata ukoo na kukata udugu. Laana Allahu qati'ur rahim, analaaniwa na Mwenyezi Mungu mwenye kukata udugu, mwenye kukata ukoo. Na ndio sababu tuko hapa na tunatembeleana katika mambo ya khairati na kupeana sadaka ya chakula ni kitu sunna kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, aliulizwa ayu afdalul a'mali ya Rasulullah, amali ipi bora zaidi niifanye? Akaambiwa tut'imu ta'am, walishe watu chakula. Mkikusanyika mnakula chakula, basi yule mtu mnamwachia baraka yule ambaye ameweza kuwakusanya katika jambo hilo. Walillahi alhamdu. Salam zangu, Eidukum mubaraka, kullu am wa antum bikhair. Tuwe na utaratibu huu kila siku insha Allah.
Na mtazamaji wa Zinjibar TV, hivi ndivyo ambavyo unaofikia tamati siku ya leo, ambapo tulikuwepo hapa katika ziara ya kutembeleana familia, na hapa ni familia hii kwa Sheikh Abdallah Mrus, watu mbalimbali kutoka Dar es Salaam, kutoka Unguja na maeneo mbalimbali Pemba, wamejumuika hapa kwa ajili ya kuleta kama alivyozungumza gwiji nguli mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia, umuhimu wa kuweza kuunga udugu au ukoo, na mengi zaidi ameweza kuyazungumza. Kwa hiyo tuweze kuyafanyia kazi yale ambayo aliyokuwa ameyasema, mambo katika miongoni mwa mambo ya khairati. Basi tunakushukuru sana mtazamaji wetu mpendwa kwa pamoja na sisi. Kwa niaba ya crew nzima ya Zinjibartv, DOP Director of Photography Kahale, lakini hali kadhalika vile vile mkurugenzi wetu gwiji nguli mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia, lakini naye tulikuwa naye hapa mjomba Muhammad, tulikuwa naye Sheikh kutoka Canada Alhabib Faiki, lakini nao vile vile wengi wengineo na familia hapa ambayo nayo ilikuwepo. Basi kutokea hapa Beit El Ras kuelekea kaskazini mwa Zanzibar, mimi ni Saleh Albarawi, kijana wa Tamama. Usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar. Wassalamu alaikum wabillahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa wa jazakumullah khair. Shukran, ahsantum wa mahajurin. Wa ila liqa.